Happy Valentine's Day wapenzi watazamaji kutoka sehemu ambazo mpo. Sogea karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Mpenzi mtazamaji, siku ya Alhamisi tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 2025 pamoja na siku ya Ijumaa tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2025, taarifa ziliweza kuenea kwenye mitandao ya kijamii kwamba Rais William Ruto aliweza kufanya kikao cha mazungumzo na viongozi wa genge la Al-Shabaab. Na taarifa hizi ambazo ziliweza kuenezwa kwenye mitandao ya kijamii zilisemekana kwamba zilitoka katika embassy ya Nairobi, ambayo iliweza kukashifu sana hatua ya serikali ya Mheshimiwa Ruto kujiunga kwenye mazungumzo na kikundi ambacho number 1 kimeweza kuwaangamiza wananchi, number 2 kikundi ambacho kimeweza kukosesha amani mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, number 3 kikosi ambacho kimeweza kuharibu uchumi. Katika ripoti hiyo, wapenzi watazamaji, ambayo iliweza kusambazwa online siku ya Alhamisi na Ijumaa, iliweza kuonyesha Marekani ikisema kwamba haiwezi kukubali kabisa Rais William Ruto kuweza kufanya kikao na kikundi hichi ambacho hapo nyuma kiliweza kuangamiza wananchi, kama vile mkikumbuka Al-Shabaab waliweza kushambulia Westgate DC2, ilikuwa inaitwa DC what? Kuna mashambulizi fulani ambayo yaliweza kufanyika jijini Nairobi kama sijaweza kukosea, kipindi fulani I think ilikuwa ni 2018. 2018 I think they are back. Waliweza kushambulia, waliweza kufanya mashambulizi fulani hapa hivi Westgate Mall 2013 ambayo iliweza kuwaua watu 67. Haya, tukikumbuka vizuri D2 Hotel Attack 2019, kitu ambacho kiliweza kuwaua watu 14. Hichi kikundi cha Al-Shabaab kimewahi fanya mashambulizi upande wa Lamu Mpeketoni mnamo mwaka 2014, watu 48 wakaaga dunia. Mnamo mwaka 2015 kikundi hichi cha Al-Shabaab kikaweza kushambulia University ya Garissa, watu 148 wakaaga dunia. Vile vile tunaambiwa kwamba mnamo mwaka 1998, 1998, kikosi hichi cha Al-Shabaab kikishirikiana na Al-Qaeda waliweza kushambulia embassy ya US upande wa Nairobi. Hichi ndicho kikundi ambacho Amerika imeweza kusema kwamba hawataweza kuruhusu rais yeyote kuweza kufanya mazungumzo ama mtu yeyote kuweza kufanya mazungumzo na kikundi hicho hatari. Hata hivyo, baada ya hizo taarifa kuweza kuenea kwenye mitandao ya kijamii, US imeweza kukuja na kusema kwamba hizo habari ni gushi. Kipindi ambapo Marekani imeweza kusema kwamba taarifa hizi ni gushi, ziliweza kutoka wapi zikachapishwa? Kama ni fake news zilitoka wapi? Ni nani ambaye aliweza kujua kwamba iwapo Rais Ruto aliweza kufanya kikao na Al-Shabaab ama hakuweza kufanya? Kwa sababu katika barua ambayo imeweza barua ambayo hiyo ambayo unaiona hapo, US Embassy kupitia kwa mtandao wa X ikakuja ikaandika fake.
Lakini ukisoma ujumbe ambao uko ndani unaonekana kwamba uliweza kutoka Marekani. Je, Amerika inaweza ikafichua siri alafu tena ikasema kwamba hiyo siri ni fake? Kwa sababu tunaelewa kwamba kama kuna taifa ambalo liko na intelligence information ni Amerika. Amerika kwa kunusa mambo iko juu sana. Kama Westgate, yale mashambulizi ya Westgate tulienda kuhitaji msaada kutoka rubaa za kimataifa kama vile Israel pamoja na Marekani 2013. Barua hii ikaweza kusomeka hivi: Press release February 13th, 2025. Statement by the US United States Ambassador to Kenya. Okay, statement by United States Ambassador to Kenya on the reported meeting between President William Ruto and Al-Shabaab leadership. The United States government has learned with grave concern and profound disappointment of reports that President William Ruto has secretly engaged in discussions with the leadership of Al-Shabaab, a designated foreign terrorist organization responsible for the deaths of countless innocent civilians, including American citizens. This action is not only deeply troubling, but also represents a blatant disregard for the shared value of peace, security, and the rule of law, and underpin the long-standing partnership between the US and Kenya. Unasikia wameweza kusema kwamba wamekasirishwa sana. Yaani taarifa hizi zilikuwa zinasema kwamba walikuwa wamekasirishwa sana kuweza kuona kiongozi anafanya mikutano na kikundi cha Al-Shabaab. Kwenda chini wakasema kwamba the United States condemn in the strongest possible terms any engagement with the Al-Shabaab, a group that continues to perpetrate violence, destabilize the region, and threaten the lives of Americans, Kenyans, and the people across East Africa. Such actions are incompatible with the fight against terrorism and undermine the collective efforts of the international community to combat this global threat. The reported meeting raises serious questions about Kenya's commitment to regional security and its adherence to international counter-terrorism principles. The United States has been steadfast partner to Kenya in its effort to combat terrorism and promote stability in the region. However, any cooperation with Al-Shabaab, directly or indirectly, is unacceptable and will have severe consequences for the bilateral relationship between our two nations. Nasikia mpenzi mtazamaji, katika barua hii nikiweza kuifanyia summary ambayo wameweza kuita kwamba ni feki, Amerika iliweza kusema kwamba taifa lolote ambalo litaonekana kwamba lina sapoti ama linafanya mazungumzo na kikundi cha Al-Shabaab, hilo taifa ni adui wa Amerika. But ladies and gentlemen, there are some of the questions that we have to ask ourselves here. Kama hii barua ni fake, Amerika ni taifa ambalo lina experts wa uchunguzi. Hii si barua ambayo tunasema kwamba ni barua ya kuchezea, ni barua ambayo inaibua hisia mseto. Wameweza kuchukua hatua gani? Kama ni kweli kwamba mkutano kati ya rais na Al-Shabaab haukukua, Marekani wameweza kufanya uchunguzi. Number 2, who wrote this letter and what was his motive? And ladies and gentlemen, taarifa hizi ambazo zimeweza kuitwa feki na Marekani, kupitia kwa embassy ya Amerika ambayo iko jijini Nairobi zinasema ama inakuja baada ya Rais Ruto kufungulia mpaka wa Garissa na Kenya, Turkana Garissa. Number 2, taarifa hizi zinakuja kipindi ambapo Rais Ruto ameweza kuondoa restrictions, makataa ambayo yalikuwa yamewekwa na viongozi wa hapo nyuma kuwapiga watu msasa kutoka northern part of Kenya before waweze kupewa vitambulisho. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Rais Ruto juzi aliweza kusema kwamba watu kutoka northern part of Kenya mpate vitambulisho, hatutaki kujua mahala ambapo mmetoka. Taarifa zingine zikaenea kwamba machifu wengine wametumwa kuelekea Somali kwenda kuandikisha watu wengi kura, ama watu wengi waweze kuandikishwa kupata vitambulisho ili 2027 vile vitambulisho viweze kutumika kung'amua ni nani ambaye atashinda kiti cha urais. Taarifa hizo zinakuja baada ya Rais Ruto kuweza kuchukua hiyo hatua. Hizi taarifa ni feki ama vipi? Kuna maswali ambayo tunapaswa kuweza kujiuliza hapa. Kama ni feki, mbona Amerika haijaweza kuchukua hatua kufanya uchunguzi waweze kubaini mahala ambapo barua hii iliweza kutoka? Na kama ni feki, je, Marekani imeweza kuketi chini wakafanya uchunguzi wakajua iwapo Rais Ruto aliweza kufanya kikao ama hakufanya? This one raises some questions, wapenzi watazamaji. Wakenya wengi wameweza kutoa maoni yao kwenye mitandao ya kijamii, haswa huo mtandao wa X wa mtandao wa US Embassy. Mkenya mmoja mwenye anaitwa Papa Kilo akasema kwamba soon you will be posting travel advisory to Kenya. Huyo ameweza kumwambia hivi, sasa hivi mmeweza kuita hiyo barua ni feki, alafu wiki ijayo tusikie mmeanza kuwaonya wana Amerika eti kwamba wakikuja nchini Kenya wasitembee sehemu fulani sehemu fulani. Sikumaanisha Amerika kuna intelligence information. Mkenya mwingine akaweza kumuuliza hivi, if this is fake, where is the original? Huyu Mkenya akaweza kumuuliza kama mnaita hii barua ni fake nyinyi Amerika, original iko wapi basi? Mwingine akaweza kumuuliza if, akaweza kuambia kwamba if it's fake, tell us what's not fake. Did he? Kibanzora akasema kwamba wait, are you denying that US Embassy issued this statement or are you denying that alleged meeting between Ruto and Al-Shabaab? Which is which? What are you denying? Unanielewa mpenzi mtazamaji? Maoni ya mwisho ni kutoka kwake mwenye anaitwa Point Black akasema kwamba damage control, I never saw this one before you posted it. So it's the truth, you condemn it. In any case, you are supposed to condemn the payment of ransom for 5 chiefs to the terrorism. Aha. Don't be afraid to speak the truth to the government. Kenyans got your back. Hayo ni maoni ya mwisho kutoka kwake Goodman. Sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Hii barua inaweza ikakuwa ya kweli ama hii barua ni feki? What is your take?